Kwa hiyo nilipoingia pale kwa maafisa wa uhamiaji nikakuta wanajadili sasa.
Na. Mm.
Kitu walichokuwa wanajadili mimi ninavyokumbuka walikuwa wanasemaje, hawa bwana, hawa Watanzania wawili hawa tuchukue kila mtu $100, ina maana yani $200 ili watutoe sisi pale airport tutoke.
Mm. Mm. Mm.
Wakati huo mimi nafikiria nadhani nirudi kwa bi mkubwa kula vitumbua vya moto, nitoe $100 hapa airport ambapo nitabakia na $200 itakuwa itoshelezi.
Mm. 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 Mm.
Bi mkubwa kule ana njaa na matatizo mengi tu.
Mm.
Nikawaza nikasema no, mi siwezi nikatoa $100, bora niende nikatoe hela mahakamani. Lakini wakati huo sasa na sigara nimeshika mkononi, wao si ndo wanajadili ule mjadala.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia maofisa, themanini, kuna ofisa hapa namuona pembeni anavuta sigara, na mimi naombeni niwashe ya kwangu, niwashe nivute kwa sababu nina kiu.
Mm.
Sasa kule ninapoelekezea sio kwenye mlango wa kutokea airport, yaani ni mlango ule wa kule nyuma ambako ndo kuna lile gati lile la kutokea nje ya uwanja, ambapo ndege zikija kule, ndege lile gati si wajua ndo linaluma kwenye mlango pale, alafu watu wanapanda kule wanakuja kushuka huku chini.
Mm. Mm. Na kutoka nje ya uwanja. Mm. Eh, chini.
Sasa tupo kwa stage ile pale, lakini kule kwa chini nako kuna geti la nje ambalo ni kubwa, lakini linaelekea uwanjani, limeelekea upande wa huku, yani wa jeti kona huku, jeti kona huku upande wa kushoto kwetu.
Mm. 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 Kipawa.
Kipawa.
Mm.
Sasa wale maofisa kwa sababu walikuwa wamechanganyikiwa na zile dola zetu, wanajadili wazichukue, wakaniruhusu, wakanambia nenda ukawashe ya sigara, vuta dakika 2 afu rudi.
Mm. Mm. Mm.
Walivyoniruhusu sasa, mimi sikuenda kuwasha sigara, ilibidi nitoke kwenye lile geti nje.
Mm. Mm.
Nilitoka kwenye lile geti nje kizunga, nikatembea. Yaani na maana nimetoka Baruti pale nimekimbia vibaya sana.
Unakimbia kuelekea wapi sasa?
Nakimbia kuelekea sehemu moja hivi wanapoita uwanja wa South Canal. Kipindi kile ujue uwanja wa ndege ulikuwa hapa, uwanja wa ndege karibu hapa kulikuwa na nyumba za raia ujue.
Nakumbuka nyumba za raia.
Unakumbuka?
Mm.
Alafu kulikuwa na uwanja wa mpira.
Mm.
Alafu pale kulikuwa na uwanja wa mpira, kwa pembeni kulikuwa na jumba moja ambalo lilikuwa halijaisha.
Kubwa la huni ile.
Kubwa lile la wauni lile.
Mm.
Walikuwa wanajazana watu mule na
Pembeni kulikuwa kuna msikiti hapa.
Ehe, yeah, exactly.
Mm.
Pale kulikuwa na msikiti, alafu ule kuna jumba la masela ambao walikuwa wanatumia wanavuta bange, unga, masela, yani na maana ukienda pale jioni unakuta hivi mtiti.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilitoka kule spidi bila kusimama hadi nafika pale kwenye lile jumba.
Mm.
Sasa wale masela kuna baadhi walikuwa wanasimamaga ili kuangalia.
Sasa wakati unakimbia pale uwanja wa ndege ulikuwa, nakumbuka ulikuwa una uzio wa senyenge zile.
Yeah.
Ulifanyaje sasa pale? Maana ulikuwa kuna uzio zile za senyenge kipindi kile nakumbuka.
Lakini ule uzio ule ulikuwa absolute kwamba sio kwamba eti uko umekamilika wote uko sawa.
Mm.
Kuna sehemu kama ile ambayo walikuwa wanatupia yani uchafu, vyakula ambapo si zamani tulikuwa tunaita kumjiko.
Vyakula vyao vile.
Hata mimi wakati niko mtoto nilikuwa nakumbuka tulikuwa tunaenda ile sehemu wanaotupia uchafu vyakula vya mabaki vinatoka kwenye ndege.
Mm. Mm.
Pale kulikuwa na zile senyenge zile zilikuwa kama ni hazipo pale, yani zimedondoka.
Mm. Mm.
Ina maana pale mimi sijapanda senyenge, niliruka tu nikatokea huko ambako nje ya uwanja, ambapo ndo kulikuwa na uwanja wa mpira.
Mm. Mm.
Katika ule uwanja wa mpira kwenye kona ndo kwenye lile jumba la wauni. Sasa wale wauni wananiangalia hivi, wananiona mimi Steven Seagal nakuja mbio.
Mm.
Wakati huo watu wote wanajua Steven Seagal kaelekea zake ugaibuni, au sio?
Ugaibuni eh.
Yupo huko, lakini Sauzi wananiona ghafla mimi narudi mbio.
Sauzi.
Kwa hiyo pale wauni masela walivyoniona mimi wakaniuliza, vipi mbona unakimbia Steven Seagal? Nikamwambia bwana, mimi hapa nimeshuka kwenye ndege hapo airport sasa hivi, lakini mipango yao wanataka kunipeleka polisi.
Mm.
Na hapo nimeacha wanadiscuss kwamba tulipe $100 100 ili watuachie pale pale airport.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimejikuta sina hela ya kutoa, lakini nikaona bora nitumie akili, nimewaongopea naenda kuwasha sigara, ndo nimekimbia hivi.
Mm.
Wakaniambia hamna, usiwe na wasiwasi. Wale masela wakasema hao hata akija polisi hata defender zima tunawarudisha.
Mm.
Masela si unajua tena waishakula midude yao, wakawa wameshikana mijiwe, wakija tu tunawarudisha.
Mm.
Mimi sasa wakati wanasema hivyo nikawa nimewaza, nikasema hawa wanaongea tu kwa kunipamba mimi, lakini nisiwasikilize wao.
Mm. Mm.
Ikija nguvu kazi hapa kila mtu atakimbia.
Mm.
Ikabidi mimi pale nikawaaga, nikamwambia jamani, okay nyinyi hamjakimbia, mimi ndo nilokimbia. Kwa hiyo muhusika nitakuwa ni mimi.
Mm. Mm.
Na hawa wazee usalama hawezi wakakubali mimi nimekimbia airport bila kunifuatilia. Kwa hiyo naombeni mnipe nafasi niende nyumbani kwanza nikatulize akili, alafu baadaye tukikutana tutaishi.
Mm.
Kweli wale masela na wao walikuwa hawana baya.
Mm.
Na mimi ukiangalia pale kuna mabaharia vile vile, wengine walisafirigi wanajua na wao.
Mm.
Kwa hiyo wakaniambia nenda. Kweli wakanipa go ahead, nikaondoka.
Na.
Nilipoondoka, nilipoka nyumbani, nimekaa kama lisali moja hivi.
Mm.
Naona Setebe naye anakuja.
Setebe umemwachia sasa.
Setebe wamemwachia. Setebe unajua alisemaje?
Mm.
Alisema nyinyi mmekula rushwa.
Mm.
Mmechukua hela yule jamaa ambaye hela mliochukua yule jamaa ndio pamoja na hela yangu mimi.
Kwa hiyo wakati tunatoka mle ndani Setebe hajakuona wakati tunakimbia.
Setebe hajaniona na wala sijamwambia kama mimi nakimbia. Sijamwambia.
Kwa hiyo alikuwa hayuko katika eneo hilo pamoja na wewe.
Setebe alikuwepo na mimi kwenye kile chumba ambacho tulichofikishiwa, ambacho tulikuta yule dada kutoka Uingereza na yule mwanamume ambao tuliwasalimia wakanyamaza.
Mm. Mm. Mm.
Ndo alikuwepo kwenye chumba kile.
Okay, kwa hiyo ulivyotoroka vile Setebe hakukuona.
Hakuniona Setebe.
Okay, kwa hiyo tuendelee baada ya Setebe kuja nyumbani kuambia kwamba ameongea na yule maskari kwamba ameongea vipi?
Setebe kule alichoongea, yeye alipandisha sauti kwa nguvu, akawaambia wale maafisa uhamiaji.
Mm. Mm.
Akawaambia, nyinyi yule mwenzangu mnasema ametoroka, mimi siamini kama ametoroka. Atatorokaje hapa airport?
Mm.
Ina maana nyinyi mmechukua hela zetu ambazo tulikuwa za kwetu mimi na yule jamaa. Kwa hiyo mimi mmechukua hela zangu na hela za yule, mmemwachia yule.
Mm.
Na mimi hapa kitakachotokea mkinipeleka mahakamani, nitaenda kumwambia mheshimiwa hakimu kwamba nyinyi mmechukua hela kwa mtu mmoja, mmemwachia, lakini badala yake baada ya kutuachia sisi wote mmemwachia yule peke yake.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo maafisa usalama wakaogopa.
Mm.
Kwa hiyo ndio sababu ilomfanya Setebe na yeye aachiwe.
Mm.
Setebe alipomwachia kweli ndo namuona yuko mtaani sasa.
Mm.
Kwa hiyo alipokuja mtaani kweli, mimi kusema kweli na mimi
Mm. Umefarijika eh?
nilifarijika kwa sababu niliona mwenzangu naye kaachiwa, maana nilikuwa nawaza akipelekwa kule polisi usumbufu mahakamani, nikaona safi.
Mm.
Kwa hiyo pale hela zetu wote tukawa tumeziokoa.
Mm.
Ina maana yeye akawa na dola yake 300 na mimi dola yangu 300. Pale ikabidi mimi na Setebe tukajadili kwamba bwana, hapa tumeshafika Dar es Salaam mjini, kwa hiyo cha msingi kwanza tumefikia nyumbani.
Mm.
Ina maana hapa kutakuwa na mahitaji muhimu. Tulivyochenji ile dola 100 tukatoa nyumbani kwa ajili ya mahitaji.
Mm.
Okay, pale nyumbani walifarijika wazazi, ilikuwa furaha. Lakini tulivolala baada ya siku ile tulivyofika, asubuhi yake ndio ikaja msiba.
Mm.
Msiba uliokuja sasa, tulikuwa tumepewa habari kwamba mzee amefariki, na ni mzee ambaye yule, unakumbuka ile story nilivyokuambia, unakumbuka nyuma pale nilivyokuwa hotelini Argentina, nani Rio de Janeiro, ambapo nilikuhadisia kwamba wazee walikaa kikao, mzee mmoja ambaye nilimpoiti alikuwa anaongea anatuongelea sisi, na ndo alikuwa yule mzee.
Na. Eh. Eh.
Sasa asubuhi yake tunakuja kuambiwa amefariki.
Mm. Mm.
Yaani sisi tumefika kama jana, asubuhi yake tunaambiwa yule mzee amefariki.
Mm.
Wakati huo huo sasa tulipopata ile habari, mimi na mwenzangu tukajiuliza, kwa sababu na yeye nilikuwa nishamhadisia tokea hotelini kule.
Mm. Mm.
Nikajiuliza, mbona huyu mzee mimi siku ya mwisho ambayo ndio ilikuwa tunaruka tunakuja huku Dar es Salaam ndio nilimuota, afu tunafika huku tunamkuta yeye ndo amekufa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ina maana siku ile ile tulipofika sisi hapa Tanzania Dar es Salaam, usiku wake yule mzee ndo alikata roho, alifariki.
Mm. Mm. Wakati ulimwota kule kwenye hoteli ambao walikaa vikao ndio kamwota.
Nilimuota kule hotelini kule. Ya ambao kaa vikao ndo nilomuota. Kwa hiyo pale sisi tulibaki na maswali ya kujiuliza yasiyokuwa na majibu.
Mm. Mm.
Ila end of the day tulimwombea kwa Mwenyezi Mungu mzee alale mahali pema peponi, kwa sababu ndoto bwana huwezi ukaifuatisha kama jinsi ulivyoota.
Mm. Mm.
Inawezekana kama Mwenyezi Mungu ana maana yake, na ndio maana niliota vile, lakini mpaka leo sikujua maana yake.
Mm.
Lakini isipokuwa yule mwenzangu Setebe ndio alikuwa anatoka kwenye nyumba ile ile kabla hatujasafiri kwenda South Africa.
Mm. Mm.
Kwanza ndio alikuwa anatokea kwenye nyumba ile ile ambapo alipofariki yule mzee.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa maana hiyo pale kulikuwa kama kuna kitu fulani hivi kinatufanya mimi na yule kama tunahisi kama sio kitu kizuri au tukaacha hivyo hivyo.
Mm.
Lakini tulipoacha hivyo hivyo ikabidi sasa ukweli Mwenyezi Mungu atatusamehe kutokana na ile hali jinsi ya ndoto tulivyoota na ile tukio lilivyotokea kwenye msiba.
Mm. Mm.
Kusema kweli, naongea ukweli, kwenye msiba siku hiyo nakumbuka hatukwenda kuhudhuria mazishi, mimi na mwenzangu.
Mm.
Na lakini hilo shinikizo lote lilitokea kutokana na nini?
Kwanza sisi wenyewe tulikuwa tumerudishwa, tumeshachanganyikiwa, tunaona tumerudishwa kwetu Bongo Tanzania, alafu maisha tulioyazoea kule na maisha ambayo tumefikia huku ni tofauti. Kwa hiyo pale mimi na ule mwenzangu tukawa tunakaa tunajadili sasa itakuwaje. Mwenyezi Mungu atatusamehe kwa hilo, lakini tukawa tunajadili mimi na mwenzangu itakuwaje, maana tumekuja maisha tena ya huku ambako tulikuwa tutaki tuje. Tuliendelea kukaa hapa kwetu, tuliendelea kukaa, lakini tulivyokaa tulitumia zile dola 100 100 tu. Ina maana yani dola 100 nilotumia kwangu mimi na mwenzangu naye akatoa dola 100 yake. Ilivyoisha tu ile hela sasa, ilibidi sasa sisi, mimi na mwenzangu, tukakate temporary tena. Na kweli tulivyoenda kukata temporary tukakaa kama siku mbili hivi, tukamwaga mzazi wetu pale ambaye alikuwa ni marehemu mamangu, alikuwa yuko hai kipindi hicho. Kwa hiyo tulivyomwaga pale tukaanza tena safari tena upya ya kwenda tena South Africa, ambayo hiyo ilikuwa mara ngapi?
Ya kwenda tena South Africa ya tatu hiyo.
Mara ya tatu hiyo sasa. Sasa kama
Sasa jamani, tuishieni hapo kwanza kwa mara ya tatu kwenda tena South Africa, lakini hii story ya South Africa kwenda mara tatu ndiyo ambayo itakayompeleka Steven Seagal kwenda kufungwa jela miaka 6, ambayo hii atakwenda jela miaka 6 na atakuja kutuadisia namba ya jela aliyokuwa nayo.
ndiyo kabisa
Namba jela alikuwa anatumia namba ngapi vile namba jela?
namba jela mimi nilikuwa natumia 27.
Alikuwa atumia namba 27, namba ya jela, ambayo hii season ya tatu ambayo amekwenda tena South Africa ndio utakuja kupata machungu ya ujamaa aliyopitia.
Ndio, alafu na kukatisha Babu Sefu. Alafu vile vile hii safari ya tatu, kumbuka ndio ilienda kuniathiri, nikaanza na kutumia madawa ya kulevya.
Da.
Na kutokana na kutumia yale madawa ya kulevya ndio ilinipelekea hadi vile vile ndo nimeanza kwenda jela na ndo nikafungwa miaka 6. Kwa hiyo hii season inayokuja ya trip ya tatu, yani itakuwa hottest season, yani itakuwa babu kubwa, ambapo hii itakuwa imebase sasa kwenye kudefine kwamba yale makundi matatu ya wale wanaojiita wasizwa au wa namba namba.
Ambao ndo
Ina maana kuna namba 26, kuna 28, kuna 27, ambapo katika hizo hayo makundi matatu nitakuja kuelezea vizuri na kudefine.
Aha.
Unajua, si unaona leo hivi sasa unakuta gari zimeandikwa 26, boda boda imeandikwa 26, lakini 27, lakini huoni 28.
26, 27.
Lakini nitakuja kuelezea nini kwa sababu haiandikwi 28, lakini 28 nayo ipo katika makundi ya magangster ambao wanaishi South Africa, na nitaelezea sababu ya mimi kujiunga katika lile kundi. Nitaelezea vitu vyote, kwa hiyo nitachambua kila kitu ya ambayo tunakwenda, ndo episode ya tatu hiyo ambayo ndo nitaelezea hali halisi ya maisha jinsi yalivyokuwa, na itakuwa historia nzuri sana. Itakuwa historia nzuri.
Kwa hiyo tusubirie hiyo episode ya season ya tatu ambapo anakwenda South Africa. Tutajua namba yake ilikuwa ni ngapi katika jela alipofungwa, na tutajua kwa nini maana ya namba hizi. Namba tunazoziona kwenye bodaboda zimeandikwa 27, 26 au hivyo, hizo namba zina maana zake.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuja kujua hizo maana zake na tutajua alizozipitia hizo namba zake ilikuwa namba ngapi zingine, na atatufundisha pia kujua maana hizi namba, kwa sababu tunaziona tu namba kwenye magari, kwenye pikipiki, hatujui maana zake wengine. Kwa hiyo tutakuja kupata hiyo episode, tutajua ambapo alipoingia kwenye mada ya kulevi mpaka ikampelekea huko kwenye kufungwa miaka 6 jela.
Sawa sawa.
Na nyuma hapo alikuwa akiishi na mwanamke, atakuja kutuhadisia pia mwanamke vitimbi vyake mpaka alitaka kumuua.
Ndio.
Alikuwa mwanamke, alikuwa ni mafia, au sio?
Mwanamke alikuwa mafia ya, of course.
Alikuwa ni mafia kwenye episode ya tatu ambayo tutakuja kuihadisia, ambayo amepita maisha nayo ni magumu, yani mpaka wanasema jamaa anakufa. Kwa hiyo inshallah tuishie hapa kwa leo, tupate mwendelezo mwingine wa episode ya tatu.
Ndio.
Au sio Siga?
Sawa, sawa sawa, uko sahihi Babu Sefu. Episodi ya tatu inayokuja itakuwa hot one, itakuwa ambayo yani watu watajua maana nyingi. Unajua hivi leo ukila kukicha huwezi ukatembea hapa na mjini bila kuona maandishi ya 26 life. Na ile 26 na mimi nimekwambia mimi nakwenda kama 27. Kwa hiyo yule 26 mimi anakwenda kama mwanangu, lakini kutokana umesema kwamba itakavyokuja hiyo ya tatu ndo tutaelezea na tutachambua vizuri.
Okay basi inshallah.
Sawa sawa, inshallah.
Chao.
Bye.